Yo, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Zamo TV, karibu katika Story na Wana, na leo kwenye Story na Wana tupo na Sam Kid, Sam Kidayo. Of course last interview ambayo tumefanya na yeye ilikuwa ni kwa njia ya simu. Kwa hiyo leo tupo naye live hapa hivi, kuna mengi ambayo anahitaji kuwaeleza Watanzania wana Mwanza, pia mnahitaji kumsikiliza. Nikukumbushe kusubscribe, nikukumbushe kulike, nikukumbushe kucomment katika hii video. Tunaenda mapumziko mafupi, then tukirudi tunakuja kuendelea na exclusive interview. Yo. Yeah, tena hapa hivi. Bana Sam Kid, mambo vipi?
Kama kawa inakuwaje?
Safi, mishe zinaendaje?
Mdogo mdogo tunapambana.
Ya harakati za mziki zinasoma hapo. Sasa leo bana, Watanzania wana Mwanza wanahitaji kukusikiliza. Kwanza wewe kama wewe waelezewe ni nani?
Yeah, mi naitwa Sam Kid, ni msanii wa Bongo Flava. Yeah, ni msanii kama msanii, nikisema Bongo Flava kwanza nakosea, ni msanii ambaye anafanya kila kitu ambacho kinahusiana na muziki. Yeah.
Okay, wewe kama wewe unaionaje hii game ya music kwa Mwanza hapa ambapo unafanyia mziki na worldwide pia Tanzania, unaionaje hiyo game yako?
Game naiona ni nyepesi tu, sema tu support ndio zimekuwa hazipatikani, unaona, lakini game inaonekana ni nyepesi, njia zinaonekana zipo za kutosha. Kwa hiyo nahisi support tu ndio imekosekana.
Okay, sasa support ambayo unaohitaji wewe au mnaona ambayo imekosekana ni kwenye upande gani? Labda ni kwenye upande wa kusapotiwa kwa kutoa nyimbo au nyimbo unapotoa isapotiwe kwa kwenda mbele zaidi?
No, sasa hivi tunapoongelea support, muziki ushabadilika. Muziki sio kama wa zamani. Muziki wa zamani asilimia kubwa ulikuwa unaangalia vipaji, kipaji cha mtu, unaona? Kipaji tu kinaweza kutoa sehemu fulani kupeleka sehemu nyingine, ila muziki wa sasa hivi unahitaji pesa, yani unahitaji promotion kubwa sana kuweka, yani hata kama ni msanii umeshatoka, kuna promotion kubwa sana ambayo inahitajika uifanye ili mradi muziki wako ufike mbali. Kwa hiyo nahisi ni support ya pesa ndio inasababisha sana muziki yani unakuwa hauendi sehemu fulani ambayo tunaofanya watu kama sisi.
Okay, kuna vitu kama nani hizi tuzo ambazo zinatolewa kila mwaka. Kwa mfano kwa hapa Mwanza kuna Eagle Entertainment ambazo zinatolewa wilayani Sengerema. Kwa hizo tuzo hatukuoni unashiriki. Sasa sijui support ambayo ulikuwa unahitaji wewe haitokani na hizo tuzo labda mpaka usishiriki.
Yeah, of course kuhusu tuzo nakumbuka mara ya kwanza nilishiriki, lakini sikuona tuzo kama zimeenda kwa haki, unaona? Ndio maana niliona nijitoe kwenye mambo ya tuzo. Na ukifuatilia kuna watu wengi wamejitoa kwenye mambo ya tuzo kwa sababu mimi ni mtu ambaye nakuwa na stress sana. Endapo nikiona kama kuna kitu nilikuwa nastahili kupewa na nisipewe kinanichanganya, unaona? Kwa hiyo niliamua kujitoa kwenye mambo ya tuzo kwa sababu nakuwa naona haziendi kwa haki. Unaona, haziendi kwa haki. Japo sometimes kuna ambazo zinaenda kwa haki, lakini kuna zingine haziendi kwa haki. Yaani ni ile kabisa unaona kabisa hii tuzo haijaenda kwa haki. Ndio maana nikaamua niachane nazo.
Ila kwa upande wako tukiachana na haya Eagle Entertainment ambazo zinafanyika Mwanza, hizi tuzo nyingine ambazo zinatolewa hapa Tanzania wewe unazionaje?
Hata tuzo ambazo zinatolewa kwa Tanzania nzima mimi naona bado hazifuati haki. Hata ukiachana yani masuala ya tuzo tu yote naonaga hayako upande wa haki. Sema hata wale watu wa tuzo ni binadamu. Kwa hiyo na wenyewe wana watu wao ambao wanawakubali, unaona. Kila mtu, yaani huyu mtu mwenyewe anayeandaa tuzo ana watu wake kwamba anaona mimi huyu kwangu ndo mkali. Hata ukishindana, hata ukifanya nini, yeye atamweka tu yule yule wake. Fuatilia hata tuzo za wacheza mpira ndo wage ni hivyo hivyo tu. Unakuta kina Messi wale wanashinda, unakuta Messi muda huo ameshatoka, yani kwenye huo hayupo hata kwenye ushindani wa tuzo, ila tuzo anapewa. Unaona, wapo wachezaji wanafanya vizuri hawapewi. Kina Diamond wako on top hawapewi tuzo, wanapewa watu wa chini. Kwa hiyo mimi tuzo naonaga hai make sense kwangu.
Kwenye swala la tuzo umesema it makes sense. Kwa hiyo hata ikitokea fursa huko mbeleni ukaja ukashirikishwa au ukaitwa, jamani kuna tuzo hapa tunaitoa, je, utataka kushiriki pia au utaachana nazo?
Yaani kwa upande wangu mimi mambo ya tuzo ni vitu ambavyo siviamini na sitataka kwenye career yangu ya muziki nije nijihusishe kwenye hayo mambo popote takapoitwa, wala sitakubali kwa sababu ni vitu ambavyo naviona kabisa haviendi na haki. Yaani sijawahi kuona tuzo zimeenda kwenye haki, yaani zinaendaga zimepinda pinda tu. Hivyo.
Bana, wewe pia ni msanii, ni msanii ambaye bado unahitaji ukue zaidi.
Yeah.
Kuna wasanii ambao wamekutangulia, kuna Harmonize, kuna Diamond, kuna Kiba, kuna Marioo. Kuna neno lolote ambalo tunahitaji kusikia kutoka kwako kwamba wewe unahitaji kuongea ambalo linaweza likawahusu pia? Unaona bana, unajua unapokuwa mdogo unajifunza kutokana na mkubwa anachokifanya. Sasa wewe una neno gani kwao?
Mimi neno langu kwao ni waendelee kupambana, waendelee kupambana. Nikisema kwamba watupe support sisi, yani kwa jinsi ninavyoona watu walio support wanatosha. Unaona, wamewasupport watu wengi Wamefikisha sehemu fulani watu wengi. Ukimwangalia Diamond amewafikisha watu sehemu, Harmonize amewafikisha watu sehemu, kina Alikiba amewafikisha watu sehemu. So kama sisi wote wa chini tulikuwa tunawaangalia tu wale kwamba kina Diamond, mimi namwaza Diamond, sijui Diamond atanipeleka wapi. Mwisho wa siku tutakuwa tunawapa mizigo ambayo sio yao. Kwa hiyo wale tuwaache tu wafanye ambavyo wanaona, ambao wameona wana vipaji wachukue, au hao wanatosha basi.
Na vipi kuhusu hawa ambao wako level za chini kabisa, wenyewe unawashaurije?
Na washauri waendelee kukaza kwa sababu muziki kama nilivyokuambia promotions zinahitajika, waendelee kutafuta mameneja, watafute watu wa kuwasupport hivyo.
Haya, hii hapa ni neno la mwisho nahitaji kusikia kutoka kwako. Nataka nikuchallenge kidogo. Kwanza, una mahusiano?
Ya, na mahusiano live live hiyo inaongea na mahusiano.
Mpenzi wako au tuseme mke wako anaitwa nani?
Sio kumtaja sio, kwa sababu mimi sio mtu wa kuweka mambo yangu wazi, kwa hiyo siwezi nikamweka hadharani kwa kweli.
Ona, ilikuwa ni challenge kidogo, nilikuwa na kuchallenge. Sasa nahitaji nisikie kutoka kwako. Unajua wengi, baadhi ya wasanii wengi wakishatoboa, unaona, wanaacha yale mahusiano yao ya zamani. Sasa nahitaji kusikia wewe hiyo jambo unaliongeleaje?
Kwa upande wangu mimi kumwacha mtu ambaye nilikuwa naye ni ngumu. Kama tumeanza pamoja mwanzo mpaka nimekuwa nimefika level ile, kama hatujakoseana, kama tulikuwa bado tupo kwenye mstari, siwezi nikumwacha. Ila kama kuna vitu alikuwa anafanya mimi sivielewi, nikifika mbele naweza nikaachana naye. Ila kama amenyooka, ananipenda, si unajua mapenzi ni kupendana, kama ananipenda tutaenda wote popote. Ila kama kuna vitu vingine akifanya vieleweki, mimi nitaachana naye kama kawaida.
Ataachana naye kama kawaida bana. Huyo alikuwa ni Sam Kid, Sam Kidayo. Una chupa lako suni unaachia tulisikie pia.
Ya, kuna ngoma kama tatu zinatoka, sitaki kuzielezea sana. Kuna moja ambayo nimeshai promote inaitwa Only You, itatoka siku yoyote kuanzia leo, ila kuna nyingine zipo chini ya kapeti ambazo kwa sababu ni collab siwezi nikazitaja tu moja kwa moja kwa sababu ni nyimbo nimeshikiana na watu, siwezi nikaanza kuziongeaongea kabla na wenyewe hawajaruhusu tuanze kuziongelea, unaona. Nisije nikavujisha siri za kambi kwa sababu nyimbo zingine hazijamalizika kushuti.
Bana, huyu alikuwa ni Sam Kid, Sam Kidayo, na mimi host wako ni BINN B04. Nikukumbushe kulike, nikukumbushe kucomment, nikukumbushe kushare. Hii hapa ni Zamo TV, sisi ni washindi. Yo.